إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإن من اتقاه وقاه وأرشده إلى خير أعماله في دنياه وأخراه. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. قال العلامة السعدي رحمه الله: خص هذه الأعضاء الثلاثة لشرفها وفضلها، ولأنها مفتاح لكل علم، فلا وصل للعبد علم إلا من أحد هذه الأبواب الثلاثة، وإلا فسائر الأعضاء والقوى الظاهرة والباطنة هو الذي أعطاهم إياها وجعل ينميها فيهم شيئا فشيئا إلى أن يصل كل أحد إلى الحالة اللائقة به، وذلك لأجل أن يشكروا الله باستعمال ما أعطاهم من هذه الجوارح في طاعة الله، فمن استعملها في غير ذلك كانت حجة عليه وقابل النعمة بأقبح المقابلة. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، من نعم الله علينا أن خلق لنا الجوارح. الجوارح عباد الله ni katika neema kubwa sana alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, viungo. Na viungo vatofautiana kiumuhimu na kicheo. Mwanadamu ana baadhi ya viungo vingine ni muhimu zaidi kuliko vingine na ni bora zaidi kuliko vingine. Wa ila mwili mzima bila shaka una maana kwa mwanadamu, lakini utakuta kuna baadhi ya a'dha sheria zimegusa sana hizo kuliko a'dha nyingine, lihikmatin aradaha Allah subhanahu wa ta'ala. Famathalan fil insan, Allah subhanahu wa ta'ala amempa viungo vitatu msingi na ndio ufunguo wa mwili mzima, nao ni as-sam' wal-basar wal-fuad. Utakuta aya kadhaa huhusu kutaja viungo vitatu hivi bil akhas zaidi, kwa sababu ndizo viungo muhimu zaidi kwenye mwili wa mwanadamu. Na ukiangalia kila kimoja katika hizi viungo, masikio ni kuona kwa macho, na moyo bila shaka ndiyo kinachompeleka mwanadamu. Shakawa ya mwanadamu na saada ya mwanadamu yatokamana, inasababisha kupitia viungo hivyo. Bila shaka ni viungo muhimu sana. Ndio utakuta aya kadhaa Allah anahusu sam' wal basar wal fuad. Limadha? Linatadabbar wa natta'idh, ndio tuzingatie zaidi, tuhifadhi masikio yetu zaidi, tuhifadhi macho yetu zaidi, na tuhifadhi moyo.
Huu moyo jamani amana tumepewa tuihifadhi na shubha. Siingie shubha za bid'a, shubha za dhalalat nyingine. Sisi huona moyo waweza kuubebesha kila kitu, hadha ghalat. Kwa sababu satusal an fuadik, taulizwa moyo wako, je, uliingiza ndani mambo yenye manfaa na i'tiqad sahih ama uliingiza ndani i'tiqad batil? Kwa hivyo hizi jawarih jamaa ni amana na ni masulia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni katika wadhaif za jawarih. Hizi jawarih zina wadhaif nyingi, kazi nyingi, lakini leo tutazungumza kazi moja tu katika kazi ya hizi viungo vya mwanadamu, nao ni ashukru lillah subhanahu wa ta'ala. Ni katika wadhaif ya hizi viungo tulipewa na Allah, baada ya kuneemeka nazo ni turudishe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hizi viungo aliyotupa, hususan hizi viungo vitatu. Kwa hivyo ni lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shukr ni wajib, si masala ya khiari, kwa sababu ni amri ndani ya Qur'ani, amri kwenye hadithi kadhaa, Allah subhanahu wa ta'ala ataka tumshukuru. Kwa hivyo tutazungumza hizi jawarih namna gani tutatumia kumshukuru nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatoka kwenye mausimu mkubwa, mausimu ambao kwamba ndio mwezi wa mwisho unaotufungia mwaka wetu wa kisheria, nao ni mwezi huu wa Dhulhijja, na ndani kuna ibar. Wewe mwenyewe ukiteleleza alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tataajab alhikam alladhi aradaha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye shuhur au hizi mawasim. Akaujalia mausimu huu wa khairi ndiyo khitma ya mwaka, ili mwanadamu ajitahidi mwisho wa mwaka afunge mwaka wake vizuri, afunge mwaka kwa mausimu wa khairi wa mausimu wa ajr, hata akifa mwisho wa mwaka amehasil hii kanz min kunuz Dhulhijja, ay ameipata. Wa hadhi hikma Allah takuta ibada kadhaa yuwazimaliza kwa adhkar, yuwazimaliza kwa ibada, hususan ibada ya dhikr, minha alhajj, minha as-sala wa ghayriha min al-ibad. Lengo nini? Ni ali mwanadamu ili atakuwa mwenye kuhitimika kwenye mausimu hizi, awe mwenye kuhitimika kwenye mausimu wa khairi, awe amehasil ujuru ya ile mausim ya ile khairi. Lakini suala litakuja hapa, kwanza ni nini maana ya kushukuru? Lazima tufahamiane hapa kwanza, kushukuru ni nini? Suala ya pili inakuja hapo, ni vipi tutahakikisha kushukuru? Baada ushajua maana ya kushukuru ni hii, kaifa tuhaqiqu shukr, vipi utahakikisha shukr baada kujua maana yake? Kwa hivyo ya pili imefungwa na ya kwanza. Huwezi kuwa wewe ni minashakirin kabla hujaelewa maana ya shukrani kwanza ni nini. Hapa ndipo nataka tuzungumzie leo. Tushamaliza amali za khairi, sasa ni kurudisha shukrani kwa Allah. Tuumalize huu mwaka minashakirina lillah, ili tuandikie ni wenye kumshukuru Allah mwisho wa huu mwaka. Sasa suala kwanza, maana ya shukran nini? Lazima tufahamu. Baada ya kufahamu shukrani maana yake, utaihakikisha vipi kwenye maisha yako? Hizi ndio zifungu ziwili tutazungumza leo. Maana ya shukr, ulama wasema rahimahumullah, shukru ni kudhihirisha athari ya neema ya Allah kwenye ulimi wa mja, idhihiri, iwe wazi athari ya ile neema alompa Allah mja wake kwenye ulimi wake, kwa kumtaja na kumsifu. Uitaje ile neema na umsifu yule alokupa ile neema. Vile vile na ni kukiri kwa moyo, itirafu alqalb, kwa kushuhudia, yani moyo ukiri uamini, na kwa kupenda ile neema uipende, uwe mwenye kuipenda. Na la mwisho ni athari ya ile shukrani pia ionekane kwenye jawarih, kwa kuitumia ile neema kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitumie hizi neema kwenye kumuasi nazo Allah subhanahu. Hiyo ndio maana ya shukr. Ashukr dhuhuru athari ni'mati Allah ala lisani 'abdihi thanaan wa i'tirafan wa ala qalbihi shuhudan wa mahabbatan wa ala jawarihi inqiyadan wa ta'a. Hiyo ndio maana shukr. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa mambo matatu: ulimi, baada ya ulimi ni moyo ku'tarif na kukiri, alafu jambo la tatu ni amal, viungo. Tumia viungo vako urudishe shukrani. Kwa hiyo ndo maana ya shukrani kisheria, Na hii ndio shukru hakiki inayotakikana tuitekeleze. Kwa hivyo kushukuru kwa mwanadamu ni huko. Sasa suala, vipi tutahakikisha kwenye maisha yetu tuishi kama ashakirina lillah? Tutaishi vipi? Na vipi tutaweza kufikia manzila hii, manzila kubwa ya wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Utahitaji mambo matatu. Haya mambo matatu yasikilize vizuri, uyadhibiti. Ukikosa moja kwenye haya matatu, wewe humo kwenye ashakirina lillah. Ukikosa mawili humo zaidi, na ukikosa yote min ab'adin nas kwa shukrani kwa Allah subhanahu. Kwa hivyo linantabih na tusikilize na tuwai, tuwe na wai. Alafu kila mmoja atapata kujipima nafsi yake. Je, mimi namshukuru Allah kisharia ama tu si kisharia, au shukrani yangu iko na kasoro, nataka niongeze? Hii utajua. Jambo la kwanza alotaja ulama katika msingi mkubwa wa shukran ni al-i'tirafu bin-ni'ma wa nisbatuha ila Allah. Kwanza ndani ya moyo na ulimi ukiri kwamba hii ni neema yatoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadha la budda min. Kwanza ndani ya moyo uitaqidi na ukiri kwamba hii ni neema. Huu mausim mathalan, mausim huu wa Dhulhijja ni neema kutoka kwa Allah, na ndani ya moyo mimi nakubali na nakiri. Tutambue kama neema ni ya macho, kwanza ushukuru Allah, ujue, utaarif, mimi nakubali kweli kwamba macho ni neema, kama ni ulimi, kama ni kiungo chochote. Baada ya kukubali kwamba ile neema, umnasibishie yeye alokupa, si mwingine. Hii nukta muhimu sana ambayo kwamba wengi katika sisi twateleza kwenye ndimi zetu. Tamkuta mtu yaatarif mashaallah an neema, lakini yansibuha ila ghairi musdiha wa khaliqiha, amani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ghalat, shirkun fil alfaz, bila shaka haitakikani. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliwakejeli Quraysh, akasema, akawaambia watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, mwafanya riziki yenu kwa urongo, mwaijalia riziki yenu mwaipata kwa urongo. Urongo hapa si kusema urongo kudanganya, takdhibun hapa walitegemeza neema kwa mwingine, wanategemeza neema ikitoka kwa Allah, wasema amepewa na Lata na Manata na wengineo masanamu yao. Huku ni kusema urongo pia, kwa sababu neema ukisema umepewa na fulani na si yeye, ni urongo. Na hata kama amekupa yeye kweli, yeye ni sababu yatoka kwa musdiha. Nani aliyemtuma yeye? Hebu kaa ujiulize, yule amekaa kakaja tu kwako, man arsalaha? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwanza unamtegemezea neema kwa Allah. Hii ni manzila ya kwanza ya shukrani. Mshukuru Allah na uitambue ile neema. Lidhalika mfano imekuja, mfano mzuri hii masala, hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu kwenye sahihain, kwenye sahih al-Bukhari na Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa kwenye vita fulani, wakalala usiku. Asubuhi kukaanguka pani la mvua, wingu likaanguka, kanyesha. Ukipambauka Mtume alayhi salatu wasalam baada kusali alfajiri akawaambia masahaba, asbaha al-yawma min ibadi mu'minun wa kafir. Aambia Allah asema, leo asubuhi hii kumepambauka watu aina mbili hapa. Kuna miongoni mwenu wamekufuru, kuna miongoni mwenu wamekuwa waumini. Wasahaba wakashangaa, kaifa dhalik? Qala, Mtume akawaambia, wale walosema mutirna bifadlillah wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkab. Wale walisema tumenyeshewa hii mvua usiku kwa fadhila za Allah na rehema yake, hawa basi wameniamini mimi na wamekufuru nyota. Na wale walisema mutirna binaui kadha wa kadha, tumenyeshewa usiku huu hii mvua, sababu ya kunyeshewa ni kutokana na nyota kadha na nyota kadha, au muongo wa kadha, muongo wa 70, muongo wa kadha, ndo mvua ikaja. Hao ni watu ambao kwamba Mtume asema kafirun bi, wamenikufuru mimi, mu'minun bil kawkab, wameamini nyota. Kwa nini wamewakufurisha? Kwa sababu wametegemeza neema kwa kiumbe, si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale waliosema mvua imekuja bifadlillah, hawa akawaita mu'min. Na haya ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kif anayekwenda kwenye kaburi kumuomba maiti mvua, ikiwa mvua imeshuka akasema haitoki kwa Allah, yatoka kwa nyota, huyo amekufurishwa. Kwa Kwa sababu gani? Ametegemeza nyota, mvua tu kwa nyota, akaitwa kafiri kulingana na hadithi, na mtume akawakufurisha. Kefa alikwenda kwa maiti hasa akimwambia ninyeshe, huu ni kafiri au la kumliko huyo? Ikiwa alotegemeza neema ya mvua kwa nyota ni kafiri, kefa alikwenda kulia kwenye kaburi akamuomba? Haya jamaa, si maneno yangu. Sisi tukisema haya, hamba sisi misimamo yetu ya kukufurisha watu. Hii ndo ishkali. Lakini sasa suala mmoja, hii hadithi kwenye Bukhari na Muslim, je, ataitwa na mtume pia kukufurisha watu? Biri aitokeze mtu aseme kwamba mtume kufurisha, hatosema. Sasa ikiwa hatosema, hii hadithi tutataka jawabu yake. Tupeni jibu. Je, mtamwita mtume takfiri hamumwiti? Ikiwa hamumwiti, basi na sisi matakfiri kabisa. Ahlus sunna yattabi'una manhaj ar-rasul. Hii tuhuma ya kwamba watu kufurishwa kiholela ni urongo, msidanganywe. Hukufurishwa aliyokufurishwa na hadithi, na ambaye ni mu'min itathibitishwa kwa imani. Kwa hivyo hapa Mtume SAW sallam akawaita kufara ambao kwamba wametegemeza neema kwa si muumba, na yule anayemlilia maiti nani aitwe nani? Nyinyi wenyewe mtajua sasa jina la kuitwa. Ikiwa huyo ameitwa hivi, huyu ni aula wa aula aitwe hukumu kama hii, na alomuita ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiseme mawahabi, si mawahabi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alomuita. Na ikiwa yeye atakuwa sisi itakuwa maana yetu, basi itakuwa kiongozi wetu yeye. Hakuna tabu kupewa sifa hii ikiwa tuongozwa na yeye. Intabihu, mimi hapa sitetei matakfiri, siko huko. Hao makundi mapotofu tunayajua. Mimi niko hizi hadithi kwa nini zapotoshwa? Hawaelezei watu kwa usimamo wa sawa sawa ahli sunna, alafu wanaambiwa watu kwamba fulani hawa wana tabia kufurisha. Ni urongo, msidanganywe jamaa. Nanu kafir ahad. Hizi hadithi wazi kwenye sahihain, rudini mukaangalie. Kwa hivyo nukta muhimu hii, lazima neema uitegemeze kwa aloiumba. Ukitofanya hivyo utaingia kwenye kufuru wal iyadhu billah. Hiyo msingi wa kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa pili mpaka uwe mwenye kumshukuru Allah ni at-tahadduth biha, uwe mwenye kuizungumza ile neema na kumsifu alokupa. Uizungumze, uihadithie, Allah aone athari ya neema yake kwako, aione, waizungumza, waitumia ile neema vizuri. Hii Allah pia anataka kwako ufanye, nao ni kuizungumza neema. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ya Mola wako uielezee na umsifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sasa kuhadith? Ish maana fahaddith? Fahaddith imetafsiriwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ulama wasema ni al-ikhbaru biha, ni kuitolea habari. Ukasema alhamdulillah an'ama Allah alayhi kadha, an'ama Allah alayya kadha kadha kadha. Hii itwa fahaddith. Hii maana ya kwanza ya fahaddith walivyoifasiri ulama. Na vile vile yaungwa na hadithi. Imekuja hadithi ya Jabir, Mtume alayhi salatu wasalam asema man sanaa ilayhi ma'rufan falyajzi bihi. Man suni'a ilayhi ma'rufan falyajzi bihi, alotendewa wema na mwenzake amlipe, afanye bidii na yeye yani arudishe wema. Fa in lam yajid, kama huna kitu cha kurudisha cha wema kumlipa mwendani wako, fa in lam yajid ma yajzi bih falyuthni, basi aisifu na aitaje ile neema, na amsifu na amtaje ile neema, yani aihadithie, asema alhamdulillah an'ama alayya Allah bikadha wa kadha wa kadha, aihadithie. Fa innahu idha athna alayhi faqad shakara, ukihadithia ile neema huwa ndio umemshukuru Allah. Wa in katamahu, na ukificha, ankupa na ukaficha usimtaje nayo ile neema, faqad kafara, huwa ameikufuru ile neema. Kwa hivyo kuishukuru neema ni kuihadithia min bab al-shukr, si kuihadithia min bab al-fakhr, la, kwa sababu at-tahadduth naw'an jamaa. Mimi naweza kuiripotia neema kwa kujigamba na kujisifu, la, hii haitakikani, makosa, lana hadha ujub. Lakini naihadithia kwa unyenyekevu na kumshukuru nayo Allah min babi fahaddith, na kumsifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio inayotakana kulingana na hii hadithi. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili. Allah ataka ukiri kwamba ile neema umeitambua na waizungumza, alhamdulillah an'ama Allah alayya kadha, an'ama Allah alayya kadha. Hili ni jambo zuri. Jambo la tatu la msingi la kwenye kumshukuru Allah ni uisakhirishe, taskhiruha fi ta'ati Allah. Sasa zile neema alokupa Allah uzitumie kwenye kumtii, na hiki ndicho kifungu sisi karibu sote tuangukia hapa. Tuanguka Tuko na ajzi kubwa sana ya kurudisha shukrani ya kitendo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi yashkur. I'malu, akawaamrisha al Daud watende shukrani. Hakusema qulu qulu, ameamrisha shukrani ya kitendo, kwa sababu shukrani ya maneno ni tofauti na shukrani ya kitendo. Shukrani ya maneno ulama waita alhamd. Hamd ni kusema alhamdulillah, alhamdulillah. Hii ni kushukuru kwa maneno na huitwa hamd. Lakini kushukuru kwa kitendo, ukatumia ile neema kumridhisha nayo Allah, ukatumia neema ya viungo kumridhisha nayo Allah, ukatumia neema ya macho kwenye mardhati Allah, ukatumia neema ya ulimi kwenye maneno ya kumridhisha Allah, basi hapo sasa wewe utakuwa umefanya shukr, inaitwa shukr. Kwa hivyo hamd ni shukrani ya maneno na shukr ni shukrani ya kitendo. Kwa hivyo ukamilifu zaidi ni sisi tuwe katika ashakirina Allah. Na ashakirina Allah ni wale walotanganya shukrani mbili, maneno na kitendo. Kwa hivyo huu mausimu wa khair uliotupita sasa ni neema, si neema? Bila shaka ni neema kubwa kwenye umri wetu. Je, hizi nguzo tatu za shukrani tutazitumia kumshukuru nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema ya mausim? Wallahi hii ni neema kubwa sana. Hakuna kitu ghali kwa mwanadamu zaidi ya dirham kama umri. Umri. Na nakumbusha hadithi moja ya Mtume alayhi wasallam asema, hadithi ya Abu Huraira fi al-Musnad wa ghayrihi, ma min mayitin yamutu illa wa nadim. Maiti yoyote akifa atayuta. Kila maiti akifa atajuta. In kana mu'minan nadima alla yakuna izdad. Kama amekufa ni mu'min, au in kana muhsinan nadima an yakuna izdad. Akiwa ni mwema ni muhsin atajuta kwa nini hakutenda wema zaidi ya ule. Wa in kana musian, na ikiwa ni muovu, nadima alla yakuna sta'tab, wa fi riwaya naza, atajuta kwa nini hakutubia. Kwa hivyo ina maana maiti wote wa Kiislamu watakufa na mayuto. Wa kwanza ni mwema. Mwema mbona atajuta? Atajuta kama alikuwa akiswali raka 10, kwa nini sikuswali 15? Kama nilikuwa nikitoa sadaka 100, kwa nini nilikuwa sitoi 1000? Wa hakadha. Kwa hivyo ikiwa mwema atajuta, kisia wewe sasa muovu atajuta vipi? Fallah Allah. Hunu umri tutumie kwenye kumsakhirishia nao Allah na kumshukuru. Ndio hapa yaja ahamiyatu shukru. Isikuwa hizi mausim za khairi za tupita tukizimaliza mwenyewe mashallah tufunga mikono twasahau. La budda an nashkura Allah subhanahu wa ta'ala baada kullu mawsim katika mawasim alkhair. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani was sunnah wa nafa'ani lima fihima min alayati wadh-dhikri wal hikmah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون، تمalizia khutba yetu ya pili kukumbushana baadhi ya mambo ambayo ni mashru'at au ni baadhi ya ahkam almutaalliqa bihadhihi alayam athamina, ambazo kwamba ni masiku yatufungia ayamu tashriq. Siku ya leo ya Ijumaa ndio mwisho wa ayamu tashriq athalatha ambazo kwamba tulikuwa tukiziishi, na takbira muqayyad itakwisha leo baada salatu al-asr. Baada salatu al-asr takbira zile baada sala zitamalizika leo insha Allah taala. Sasa kuna baadhi ya ahkam zimeambatana, yafaa tukumbushane kwenye haya masiku, japokuwa ndo siku ya mwisho leo hii imesadifu yaumul jumaa. Minha min al-ahkam, kwanza min fadli hadhihi al-ayyam al-thalatha, Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja kwenye Qur'ani akasema, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmin al-akhir. Wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, al-ayyam al-ma'dudat, ulama mufassirun nasema أيام التشريق الثلاث. أيام التشريق الثلاثة hizi ndio أيام معدودات, hivi ndivyo waliofasiri ahlu tafsir. Na vile vile imekuja hadithi ya Abdullah ibn Qurat radhiyallahu anhu, ampokea Mtume alayhi salatu wassalam aliposema afdalul ayyam inda Allah Yaumun nahr, thumma akasema thumma yaumul qar. Siku bora kwa Allah ala al-itlaq ni yaumun nahr, kisha baada yake kwa ubora ni yaumul qar. Na yaumul qar ni siku ya kwanza ya ayamu tashriq tatu, yani tarehe 11 huitwa yaumul qar. Ni siku mahujaj yaqiruna ila Mina wa yaskununa ilay 3 ayyam lirrami, lidhalika ikaitwa yaumul qar. Kwa hiyo akasema hii yaumul qar ni afdal baada yaumin nahr, mimma yadullu ala afdaliyat hizi siku za ayyam at-tashriq. Lidhalika المشروع من الأحكام المشروعة في هذه الأيام الإكثار من الذكر، الإكثار من التكبير. تكبيرة مطلقة zaendelea, si kama zimesimama kila wakati, na takbira muqayyad pia ziendelee baada ya sala tano, lakini sio kama takbira muqayyad baada ya sala tano tukabbir alafu mutlaq tuziacha zote. Takbira aina mbili zaendelea barabarani, nyumbani wa ghairi dhalik, na baada ya kusali unaleta sasa muqayyad. Hii ndio ilikuwa hadi salafu salih, na hii ndio ilikuwa wakifanya masahaba radhiyallahu anhum wa ardhahum. Kwa hivyo al-ikthar mina adh-dhikr, na dhikr utakuta ndio khatima ibada nyingi. Sala mwisho, la tad'anna dubura kulli salatin an taqula, Muadh hivyo yani adhkar. Kwenye haji vile vile Allah tuambia fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Na ibada kadhaa utakuta Allah yukhitimisha kwa dhikr, na huu mausim vile vile tuumaliza na ayyam at-tashriq, ayyam al-dhikr, al-ikthar min adh-dhikr. Lidhalika kana Ibn Umar yamshi fi Mina, alikuwa Ibn Umar Mina yukabbiru bi Mina, akileta takbira Mina wa khalfa as-salawat, na baada sala tano, wa ala firashi, juu ya kitanda chake, wa ala fustasi, juu ya khaima yake, ndani ya khaima yake alikuwa fanya nini? Leta takbir. Wa fi majlisi, akikaa tu mkao na wenzake, endeleza takbir. Wa mamshah, na akitembea barabarani. Tilka al-ayami jami'an, yani ayyam at-tashriq zote alikikarrir takbir. Fallah Allah, hichi kipindi kichache kilichobakia baina sasa mpaka al-asr, jua likisha kuzama itakusha takbira zote sasa, mutlaq na muqayyad. Kwa hiyo hichi kipindi mpaka jua kuzama ni kipindi pia cha lala salama. Hitimisha hii mausim kwa dhikr, fanya bidii tuihitimishe mpaka jua likizama. Hichi kipindi kilichobakia tuzunduke, tukithirishe dhikr na salatu ala nabii, dhikr, salatu mpaka jua likisha. Alhamdulillah, itakuwa umepata ghanima kubwa sana la wajua. Vile vile min al-ahkam au al-mashru'a fi hadhihi al-ayyam at-tashriq al-isti'ana bihadhihi an-ni'am ala ta'ati Allah. Tutumie neema ya kula na kunywa na manyama tunaotinda na chochote. Hizi neema jamaa tunataka tuzitumie kwenye, tuzisakhirishe kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika Mtume alayhi salatu wasalam aliposema ayamu Mina ayamu aklin wa shurbin wa dhikri lillah, au ayamu at-tashriq ayamu akl wa shurb, ni siku za kula na kunywa. Kisha hakunyamaza, akasema wa dhikri lillah, yani tutumie kula na kunywa ili tupate nguvu ya kumdhukuru Allah. Ndo maana hadithi, tukula kwenye hizi siku tatu, kula, kunwa, neema za Allah mubahat, lakini zitumie kwa nguvu ya kupata nguvu kumdhukuru Allah. Ndo maana akaifunga na dhikrullah. Lidhalika sema al-Hafidh bin Rajab rahimahullah katika ta'liq yake hii hadithi, yasema hii hadithi ni ishara ila anna al-akla fi ayyam al-a'yad wash-shurba inma yusta'anu bihi li dhikri Allah ta'ala wa ta'atihi wa dhalika min tamami shukri an-ni'ma. Hii ndo maana hadithi, yani kula unwe hizi siku tatu, utumie kula kwako na kunwa kwako upate nguvu mwili ya kukithirisha dhikrullah subhanahu wa ta'ala, sio tufuate lahu na laib na starehe na kuzurura huku kuzurura kule, ndauka ule ndauka ule. Sawa, nenda, ni mubah kwenda kwenye ardhi, lakini jamaa tusisahau mal maqsad. Sharia ikiweka kitu huwa kina lengo. Kuna lengo gani sharia kutuambia sisi tukithirishe kumdhukuru Allah hizi siku tatu ayyam tashrik? Fi maqsad jamaa, la budda tujue hapa kuna lengo sharia yataka sisi tufikie hilo lengo, nao ni kuiqamatu sha'irati Allah wa dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia inma ju'ila at-tawafu bil bayt was-sa'yu bayna as-safa wal marwa wa ramyu al-jimar liiqamati dhikri Allah. Haya, hizi ibada zote zimewekwa lengo nini? Liiqamati dhikrillah, yani fil ardh. Lazima dhikrullah idhihirishwe, ionekanwe, na haya yote kuna hikma Allah subhanahu wa ta'ala na maksad amekusudia. Kwa hivyo Allah Allah, tumalize siku ya tatu yetu hivi kwa uzuri, tuihitimishe kwa dhikr, ili mausimu kitoka tuwe ni katika adh-dhakirin Allah na tuwe katika ash-shakirin lillah subhanahu wa ta'ala.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر عبادك المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وداوي جرحانا. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.